Ameyasema hayo leo wakati wa zoezi la ukaguzi wa matumizi ya mashine ya EFD na utoaji elimu kwa wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma, ambapo katika suala la utoaji risiti amewataka kutoa risiti halali za EFD na wanunuzi kudai risiti mara kwa mara.
Tulitembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali kwa kodi wanazolipa Watanzania. Na leo tuko hapa pamoja na meneja wa TRA mkoa wa Dodoma na wasaidizi wake. Tumeanza kampeni hii ya mlango kwa mlango katika kutoa elimu, kuelimisha masuala mbalimbali ya kodi. Lakini tumejielekeza kwenye swala zima la matumizi sahihi ya mashine ya EFD ambayo serikali kupitia mamlaka TRA imetoa maelekezo kwamba wafanyabiashara wote ambao wana mauzo ya kuanzia 35,000 kwa siku ambayo inakuwa kama milioni 11 kwa mwaka mpaka milioni 100, wao wanastahili kutumia hizi EFD mashine. Kwa hiyo tunapita mlango kwa mlango kuhakikisha kwamba wana mashine inatumika ipasavyo, na kwamba tunawakumbusha, tunawaelimisha kama mfanyabiashara ahakikishe kila mauzo anayoyafanya anatoa risiti.
Kwa upande wake, meneja msaidizi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Silva Lutagwelela amesema kwamba ziara hiyo ya balozi ni kwa ajili ya kuwakumbusha wafanyabiashara kufanya matumizi sahihi ya mashine za EFD na kuwaelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kodi na pia kuwakumbusha kuhusu kulipa kodi zao kwa wakati.
Zoezi hili la EFD surveillance ni zoezi kubwa ambalo tumeliandaa kulifanya, na mtakuwa mmeshuhudia kwamba hata viongozi wa serikali wamo katika zoezi hili. Nia na madhumuni ya hili ni kutoa elimu kwa walipa kodi kuweza kutumia mashine za EFD. Kwamba kila anayenunua adai risiti na kila anayeuza aweze kutoa risiti. Lakini dhumuni lingine ni kupeleka message kwa jamii yetu kwamba habari hizi za EFD si habari ndogo, ni habari kubwa, na ndio maana hata viongozi wameshiriki katika hili zoezi. Kwa hiyo ni habari kubwa, ni ambayo kwa kweli inabeba uzito mkubwa sana katika swala zima la ukusanyaji wa kodi. Tunataka jamii ijue kwamba kudai risiti, kutoa risiti, kutoa elimu kwa mlipa kodi ni jambo la kila mmoja wetu.
Baadhi ya wafanyabiashara wa barabara ya 10 mkoani hapo wametoa maoni yao kuhusu zoezi hilo na hapa wanasema.
Tumenufaika kwa yale ambayo ametuelekeza, na tujaribu kufuata sheria za kuandika risiti zilizo sahihi, lakini pia na wenzetu ambao wanakuwa wanakaidi kuandikia wateja wao marisiti, kwamba tushirikiane kwa pamoja tuweze kujenga taifa, kwa sababu kodi ndo hizo zinatusababishia kupata mabarabara yaliyo mazuri na huduma zingine za mahospitalini.
Tunaipokea vizuri kwa sababu tunaelimishwa. Tunaipokea vizuri kwa tunakumbushwa kulipa kodi kwa wakati na kutoa risiti.
Ziara ya mabalozi wa kodi wa TRA mkoani hapo ni mwendelezo wa kazi ya kuhakikisha kwamba uhamasishaji wa ulipaji kodi kwa hiari na kwa wakati unafanyika sambamba na utoaji elimu ya kodi kwa walipa kodi wote nchini. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.